Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuitazama siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League kwa msimu wa mwaka 2024/2025, ambapo mpaka sasa tunavyoongea kuna vilabu vimecheza mechi mzunguko mmoja, vilabu vingine bado havijaweza kucheza mechi yote kutokana na kuwa katika michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika sambamba na ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa ngoja tukautazame msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa jinsi ambavyo unaakisi kwa sasa. Kwa upande wa klabu ambayo inaburuza mkia, yani kushika nafasi ya 16 ni Tabora United kutokea mkoani Tabora, ambapo Tabora wamecheza mchezo mmoja wakifungwa mchezo huo, ambapo kwa upande mwingine walifungwa mabao matatu, kwa hiyo wanadaiwa goli tatu wakiwa na alama zao sifuri. Klabu inayokamata nafasi ya 15 ni Ken Gold Football Club kutokea mkoani Mbeya, ambapo Ken Gold wamecheza mechi moja, mechi hiyo wameweza kupoteza wakifungwa mabao matatu, lakini wao pia wana pointi sifuri. Klabu inayokamata nafasi ya 14 ni Dodoma Jiji ambao wamecheza mchezo mmoja, mchezo huo pia na wao wameweza kupoteza kwa kufungwa bao moja. Kwa hiyo kwa upande mwingine wana alama sifuri wakikamata nafasi ya 14. Klabu inayokamata nafasi ya 13 ni Young Africans ya mabingwa mtetezi wa kombe hili, ambapo Yanga yeye hajaweza kucheza mchezo wote kwa sababu ya kushiriki ligi ya mabingwa hatua ya awali, ambapo Yanga wao wameweza kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Vita All kutokea nchini Burundi. Lakini klabu inayokamata nafasi ya 12 ni Namungo Football Club ambao nao pia hawajacheza mchezo wote. Klabu inayokamata nafasi ya 11 ni KMC Football Club ambao nao pia hawajacheza mechi yoyote. Klabu inayokamata nafasi ya 10 ni Kagera Sugar kutokea mkoani Kagera, ambapo Kagera nao pia hawajacheza mechi yoyote. Klabu inayokamata nafasi ya 9 ni JKT Tanzania kutokea Dar es Salaam, ambapo JKT nao pia hawajaweza kucheza mchezo wowote. Klabu inayokamata nafasi ya 8 ni Fountain Gate, ambapo sote tunafahamu Fountain Gate ni klabu kutokea katika mkoa wa Singida, ambapo kwa upande mwingine Fountain Gate hawajacheza mechi yoyote. Klabu inayokamata nafasi ya 7 ni Coastal Union, ambapo Coastal walikuwa Angola wakicheza dhidi ya Bravo mchezo wa kombe la shirikisho, na kwa upande mwingine Coastal waliweza kufungwa bao 3-0. Kwa hiyo katika ligi kuu ya NBC Coastal nao pia hawajaweza kucheza mchezo wote. Klabu inayokamata nafasi ya 6 ni Azam Football Club kutokea jijini Dar es Salaam maeneo ya Chamazi pale, ambapo Azam tunaona wao walikuwa katika kombe la klabu bingwa wakicheza dhidi ya APR na kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, lakini Azam naye pia hajacheza mechi yote katika ligi kuu ya NBC. Klabu inayokamata nafasi ya 5 ni Tanzania Prisons ama Prisons kutokea Mbeya, ambapo Prisons wamecheza mechi moja, mechi hiyo wakitoa sare, wana alama 1. Klabu inayokamata nafasi ya 4 ni Pamba Jiji ambao wametoka kupanda daraja, ambapo Pamba wamecheza mechi moja wakiwa na alama 1, yani waliweza kutoa sare dhidi ya Prisons. Lakini klabu inayokamata nafasi ya 3 ni Mashujaa Football Club kutokea Kigoma, ambapo Mashujaa wamecheza mechi moja wakishinda mechi hiyo wakishinda kwa bao 1-0 wakiwa na alama zao 3 katika nafasi ya 3. Nafasi ya pili ni Singida Big Stars, ambapo Singida kwa upande mwingine wameweza kucheza mechi moja, mechi hiyo wameweza kushinda mabao 3-1, ambapo kwa upande mwingine Singida wapo katika nafasi ya tatu, wana alama 3 wakiwa katika nafasi ya pili msimamo wa ligi kusoka Tanzania bara. Kwa upande wa klabu ambayo inaongoza ligi kuu ya NBC ni Simba Sports Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo Simba wamecheza mechi moja, mechi hiyo wamecheza dhidi ya Tabora United na kuweza kufanikiwa kufunga mabao 3-0. Kwa hiyo mnyama Simba yupo kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC akiwa na alama 3. Kwa hiyo huo ndio msimamo kwa jinsi ambavyo kwa sasa unaakisi mnyama Simba akiwa kileleni, lakini bado kuna vilabu vingine ambavyo havijaweza kucheza mechi zao kutokana na kuwa katika majukumu ya CAF. Tuambie neno la comment kwa jinsi ambavyo msimamo unaakisi. Je, kwa upande wako ligi ya msimu ni klabu gani ambayo unaiona itakwenda kubeba ubingwa? Comment katika comment hapo na sitakuja kuyasoma maoni yako.